Mtazamaji wa JMTV, moja kwa moja tupindukie nchini China ambako ninazo stori kadhaa, ambako chama cha kikomunisti cha China CCP kimefichua majina ya wanaume watakaoiongoza China kwa miaka 5 ijayo. Wanaume hao ambao ni wajumbe wa kamati kuu ya ofisi ni sawa na baraza la washauri wa rais, wanaangaliwa kama wasomi wa hali ya juu ndani ya chama. Kati moja kwa moja mimi nakupitisha ni wanaume gani hao ambao wameweza kuteuliwa na pia wana nyadhifa gani katika hizo nafasi ambazo wameweza kuteuliwa. Jina la kwanza ni Li Qiang akiwa na umri wa miaka 63. Wadhifa wake wa kisiasa wa sasa ni katibu wa chama katika mji mkuu wa Shanghai. Jina jingine ambalo limetajwa ni Zhao Leji akiwa na umri wa miaka 65. Wadhifa wake wa sasa ni katibu wa kamati kuu ya nidhamu. Lakini pia jina ambalo jingine hapa nimeona limetajwa Wang Huning, umri wa miaka 67. Wadhifa wake wa sasa ni katibu wa kwanza wa sekretariat ya chama cha kikomunisti. Ukiachana na jina la Wang ambalo limepatikana hapo juu, jina jingine linalofuata ambalo limeweza kuteuliwa na jina ambalo litakuwa likitamba sana pale chini China ni Xi Jinping, ambako wadhifa wake kwa sasa yeye ni meya wa Beijing. Mwanaume mwingine anafahamika kwa jina la Ding Xuexiang akiwa na umri wa miaka 60. Wadhifa wake wa sasa ni mkurugenzi wa ofisi ya sekretariat kuu ya ofisi ya rais. Injinia Ding alianza kazi zake katika kituo cha utafiti kinachohusishwa na serikali kilichopo Shanghai. Jina ambalo linatufungia kwa siku ya leo ni jina la Lix ambaye akiwa na umri wa miaka 66, wadhifa wake wa sasa ni katibu wa chama katika jimbo la Guangdong. Alikuwa kiongozi wa chama katika mji muhimu wa Yan'an uliotumiwa na Mao Zedong kama makao makuu ya chama wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia, na ambako Xi aliishi miaka 7 ya kazi ngumu kabisa katika maisha yake. Lakini pia katika Guangdong, Li alisisitiza maendeleo ya sekta ya teknolojia na mageuzi ya kiuchumi. Pia aliendeleza biashara mpya na sera za ushirikiano katika eneo hilo. Ulikuwa nami Julius Julius, endelea kulahani JMTV hadi wakati mwingine.